Mbona sauti sisikii? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hebu shangilia namna hii kwa Samia Suluhu Hassan. Shangilia na vigelegele na makofi kabisa. Hebu mpungie Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi. Piga makofi na kelele. Akina mama vigelegele. Akina baba unguruma. Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi, mbunge wa jimbo la Pawaga kule Isimani, mbunge wa jimbo la Isimani kule Iringa vijijini mkoani Iringa, lakini pia ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, na kimsingi ndio senior most minister kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa NEC mstaafu. Umestaafu yote? Haya, amestaafu. Mheshimiwa Hassani Bomboko, DC Ubungo, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ubungo, ndugu yangu Rogati Mboe, mstahiki meya wa halmashauri yetu ya Ubungo Nyegesha Jafari, Mheshimiwa Mtemvu, mbunge wa jimbo la Kibamba, Mheshimiwa diwani wetu wa kata hii na pia ndiye naibu meya wa manispaa yetu ya Ubungo, Waheshimiwa madisi wote ambao mko hapa, wakurugenzi, madasi, kamati za usalama zote na wakuu wa taasisi pamoja na wananchi wote mlioshiriki hapa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, ndugu yetu William Vangimembe Lukuvi, waziri. Mimi naitwa Dr. Toba Nguvila, ndiye katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam. Kimsingi niko hapa kwa niaba ya mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Comrade Albert John Chalamila. Ilikuwa awe na wewe, lakini majukumu ya kikazi ni mengi, yuko nje ya mkoa. Anakusalimia sana Mheshimiwa Albert Chalamila. Tumpigie makofi pia Chalamila aliko huko. Mheshimiwa mgeni rasmi, mengi viongozi wamezungumza, lakini pia wewe mwenyewe mengi umejionea, sio umesimuliwa, namna jinsi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anavyofanya kazi. Ndivyo hivyo hivyo hata kwenye mkoa tunachapa kazi. Mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla una amani kubwa sana. Hali ya utulivu ni kubwa. Wananchi wanafanya kazi hasa za biashara. Unajua mkoa wako huu wa Dar es Salaam ulikuwa mkuu wa mkoa, umekuwa katibu wa vijana wa mkoa huu, unaujua zaidi ya 90% ni wafanyabiashara. Kwa hiyo shughuli za biashara zinaendelea kama kawaida na amani kubwa sana. Tupo kwa jeuri ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mpigie makofi Samia Suluhu Hassan. Mahusiano ya viongozi wa chama na serikali ni mazuri sana na ya kutiliwa mfano. Ushirikiano ni mkubwa sana. Ndio maana unaona mezani hapa kuna kijani ya kutosha kwa sababu ushirikiano mkubwa sana. Mheshimiwa Waziri, kwa habari ya miundombinu umeona na waheshimiwa wabunge wamezungumza sana. Miundombinu ya dati bado inaendelea kufumuliwa sana. Mambo ya lami zinajengwa sana. Mambo ya umeme bado unaendelea kutawanyika kila maeneo, watu wanapata umeme.
Ni mkoa mzima, sio Ubungo peke yake. Kwa jambo kubwa leo, hawa wananchi wapo kwa ajili yako na wangetamani sana kuzungumza na wewe, na wangetamani pia kukusikiza wewe Mheshimiwa Lukuvi. Umeona kwenye afya, umeona kwenye elimu, umeona hata watumishi. Sasa nichukue hii nafasi hii sasa kwa ajili ya kukualika wewe ili uweze kuzungumza na hadhara hii, walau wasikie sauti yako, wasikie ushauri wako, wasikie maelekezo yako. Sisi kama mkoa tutapokea maelekezo yote na tuko tayari kuyatekeleza bila kuacha jambo lolote. Hebu piga makofi kwa Mheshimiwa Lukuvi. Shangilia kwa Mheshimiwa Lukuvi. Mheshimiwa Waziri, nafahamu kwa kadri ratiba yako itakavyokuwepo utatembea mikoa, wilaya zote za mkoa wetu wa Dar es Salaam, na sisi tutaendelea kuwa na wewe, lakini kwa nafasi hii nikuombe, nikukaribishe hapa uweze kuzungumza na hawa wanakusubiria wewe. Mimi hapa ni Yohana Mbatizaji tu kutengeneza njia ili mfalme upite, na mfalme ni wewe Lukuvi. Karibu sana.
Tuna